السقيم من الخطايا، وقد أقبلت ألتمس الطبيب. أنا العبد الشريد ظلمت نفسي، وقد وافيت بابكم منيبا. أنا العبد الشريد ظلمت نفسي، وقد وافيت بابكم منيبا.
أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب.
وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kumaliza swaumu ya siku ya 9. Kama ada, tumekutana ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba zake Mwenyezi Mungu katika wakati huu wa baada al-iftar kwa dakika chache, ili tuzungumziane machache katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuafikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasema ndani ya Qur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa'ada Allahu al-mu'minina wal-mu'minat jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adn wa ridwanun min Allahi akbar dhalika huwa al-fawzul azim. Wa'ada Allahu al-mu'minina, amewaahidi Mwenyezi Mungu waumini wanaume, walmu'minati, na waumini wanawake, jannatin, amewaahidi mabustani, tajri min tahtiha al-anharu, yapita chini yake mito, khalidina fiha, hali ya kuwa ni wenye kuketi milele ndani yake, wa masakina tayyibatan, na makaazi majumba mazuri, fi jannati adnin, katika mabustani ya daima, wa ridwanun minallahi, na radhi itokayo kwa Mwenyezi Mungu, akbaru, ni kubwa zaidi, dhalika, huko, huwa alfawzul azim, ndiko kufuzu kukubwa. Aya hii ndugu zangu, ambayo kwamba ni aya ya 72 katika Suratu Tauba, Mwenyezi Mungu yuwatueleza kuwa waumini wanaume na waumini wanawake amewaandalia mabustani mazuri mazuri, mabustani ambayo chini yake mbele yake kwapita mito. Mabustani hayo yako katika pepo ya milele. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, waridhwanu minallahi akbar, na radhi za Mwenyezi Mungu ni kubwa zaidi. Dhalika huwa alfawzul azim. Aya hii ndugu zangu imetupa sura, picha ya wazi ya kuwa mwanadamu hata akiingia peponi na hata kule peponi mwanadamu akistarehe, kubwa zaidi ya starehe za peponi ni mwanadamu aipate radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haimaanishi ya kuwa mtu akiingia peponi haipati radhi ya Mwenyezi Mungu. Ukiingia peponi bila shaka utaipata radhi ya Mwenyezi Mungu, lakini kati ya kuingia peponi na kati ya Mwenyezi Mungu kuwa radhi na wewe, kubwa zaidi ni Mwenyezi Mungu awe radhi na wewe. Kinachotilia nguvu haya tunayoyazungumza ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyopokewa na Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri amepokea hadithi yasema, inna Allaha azza wa jalla yaqulu li ahli al-janna, watu wakisha kuingia peponi Mwenyezi Mungu atawaita wale watu wa peponi awaambie, ya ahla aljanna, enyi watu wa peponi. Watu wa peponi wataitikia, watamwambia Mwenyezi Mungu, labbaika wa sa'daika wal khairu fi yadaika. Mwenyezi Mungu atawauliza, hal radhitum, musharidhika? Wako wapi hawa wanaulizwa? Wako peponi. Lakini Mwenyezi Mungu atawaita watu wa peponi, atawauliza, mumeridhika starehe nilizowapa? Huko peponi mwala matunda, peponi kuna wanawake wazuri, peponi kuna miti, peponi kuna tembo ambalo kwamba haileweshi tamu, peponi kuna mito ya maziwa, peponi kuna mito ya asali, peponi kuna mito, kila sampuli ya starehe. Lakini Mwenyezi Mungu baada ya kuwapa starehe hizi atawaita watu wa peponi awaulize, hal radhitum, mumeridhika? Watu wa peponi watashangaa, watamwambia Mwenyezi Mungu, wa ma lana la narda ya rabbana waqad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik. Watu wamwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kwa nini tusiridhike wakati huku peponi umetupa starehe ambazo hakuna uliyempa, ni sisi tu umetupa starehe hizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, majibu ya watu wa peponi, angalia jibu la watu wa peponi. Mwenyezi Mungu akiwaambia mmeridhika, watu wa peponi watamwambia Mwenyezi Mungu, kwa nini tusiridhike wakati umetupa starehe ambazo hujampa mtu mwingine? Yaani watu wa peponi kwa mtizamo wao na kwa maangalizi yao, wao waona zile starehe walizozipata zimetosha kule peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambie watu wa peponi, ala u'tikum afdala min dhalika, maonaje nikiwapa kitu kizuri zaidi kuliko hicho? Maonaje nikiwapa kitu kizuri zaidi kuliko hayo matunda? Maonaje nikiwapa kitu kizuri zaidi kuliko wanawake? Maonaje nikiwapa kitu kizuri zaidi kuliko mabustani? Maonaje, maonaje? Kila starehe unayojua ya peponi, Mwenyezi Mungu atawaambia muonaje niwape starehe bora zaidi kuliko hiyo mlionayo. Watu wa peponi wamwambie Mwenyezi Mungu, wa ayu shay'in afdalu min dhalik, ni kitu gani ya Rabbi kizuri zaidi bora zaidi kuliko hizi starehe ambazo kwamba umetupa? Mwenyezi Mungu awaambie watu wa peponi, uhillu alaykum ridwani fala askhatu alaykum ba'dahu abadan, kuanzia leo mimi niko radhi na nyinyi, Radhi zangu zimewashukia, kuanzia leo kwenda mbele mimi sitokuwa na hasira na nyinyi. Sasa ikiwa ndugu yangu uko na mimi katika haya mazungumzo, hii hadithi imetukalia wazi. Hawa mabwana kule peponi wameona zile starehe walizonazo zimewatosha, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafahamisha kuwa radhi zake Mwenyezi Mungu ni kubwa zaidi kuliko zile starehe ambazo kwamba wako nazo. Na ndiyo Mwenyezi Mungu akasema waridwanun minallahi akbar, radhi zitokazo kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa zaidi. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema qul aunabbiukum bikhairin min dhalikum lilladhina ittaqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah wallahu basirun bil ibad. Aya hii iko katika suratu Ali Imran aya ya 15. Mwenyezi Mungu asema, amwambia Mtume, waambie watu wa Makka, je, ni wape habari mambo ambayo ni bora zaidi kuliko hayo niliyoyataja? Ni mambo gani? Mwenyezi Mungu akasema lilladhina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anhar, wale watakaomuogopa Mwenyezi Mungu kule peponi wakisha kuingia watakuwa na mito inayopita mbele yao, khalidina fiha, wataketi milele ndani ya pepo. Wa azwajun mutahhara, kule peponi watapewa wanawake ambao ni mutahhara, wametahirishwa. Nini tahara yao? Hawajaingiliwa na mwanadamu yoyote wala jini sampuli yoyote. Kisha Mwenyezi Mungu akasema waridwanun min Allah, na kule peponi watazipata radhi za Mwenyezi Mungu, wallahu basirun bil ibad. Kwa hivyo ndugu zangu, aya na Qur'ani na hadithi za Mtume zimetofautisha kati ya starehe za peponi na radhi za Mwenyezi Mungu. Radhi za Mwenyezi Mungu ni kubwa kuliko kuingia peponi. Ingawaje kuingia peponi ndiyo sababu ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu, lakini radhi za Mwenyezi Mungu ni kubwa kuliko kuingia peponi. Suali ndugu zangu, ni upi ufunguo wa kuzipata radhi za Mwenyezi Mungu? Radhi za Mwenyezi Mungu ufunguo wake ni upi? Ufunguo wa radhi za Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, hakuna funguo mbili. Yoyote katika sisi hapa msikitini na walioko nje, yoyote ambaye ataka radhi za Mwenyezi Mungu, ufunguo ni mmoja tu. Ni ufunguo gani? Ni tashihu niyya. Ukiitengeza nia yako, huo ndio ufunguo wa kuzipata radhi za Mwenyezi Mungu. Na ndio Mtume akasema innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Hii hadithi ukiangalia kwa makini utaiona ni kwamba ni kweli nia yako ndiyo ufunguo wa kuzipata radhi za Mwenyezi Mungu. Nia tu, nia, tengeza nia. Angalia maswahaba, Mtume aliwaamrisha wagure. Mtume aliwaamrisha maswahaba wagure kwenda Madina. Walianza kugura mfungo 4 mpaka ikifika mfungo 6 yeye mwenyewe Mtume akagura kwenda Madina. Maswahaba wote waliogura waligura kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume, nia yao. Kila sahaba aliyegura alitia nia, mimi natoka mji nenda Madina kwa ajili na itaka radhi ya Mwenyezi Mungu na Mtume, nia. Isipokuwa mmoja tu, Muhajiru Ummi Qais, huyu ni bwana alimpenda mwanamke. Huyu mwanamke akaguria Madina na huyu mwanamke akamwambia, ili unipate tuoane ni lazima ugurie wapi? Madina. Huyu bwana akatoka Maka akaenda Madina, si kwa sababu ya kwamba yuwataka radhi ya Mwenyezi Mungu na Mtume, aligura kwa sababu yuwataka kwenda kuoa. Angalia nia, nia, nia. Wale waliogura kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume wamepata radhi. Yule amegura kwa ajili ya mwanamke amekwenda akampata huyo mwanamke wa salamu. Na ndio Mtume akasema, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Kwa ajili hii ndugu zangu, kabla hatujaendelea na haya mazungumzo, napenda niihusie nafsi yangu na niwahusie ndugu zangu, lolote ulifanyalo tia nia ya kuitafuta radhi ya Mwenyezi Mungu katika hilo jambo. Sisi tumefuturu alhamdulillah, tuko msikitini hapa tuzungumziana maneno machache. Hapo ulipoketi nia yako nini? Ipi nia iliyokutoa nyumbani umekuja hapa msikitini? Ipi nia iliyokufanya umeketi hapo wayasikiliza haya maneno? Ile nia yako iliyokuweka hapo ndicho kiasi utakachopata kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa nia yako faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, basi hiyo nia yako itakuwa fahijratuhu ila Allahi wa rasuli. Na ikiwa nia yako iliyokuweka hapo ni mambo mengine, kama yule aliyegura kwa sababu ya mwanamke, basi kuja kwako itakuwa malipo yake ni yale yale, fahijratuhu ila ma hajara ilaihi. Tutengezeni nia ndugu zangu. Ukisimama tia nia mzuri, ukiketi tia nia mzuri, ukilala tia nia mzuri, lolote ulifanyalo tia nia mzuri, kwa sababu nia yako mzuri ndiyo sababu ya wewe kuzipata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo Mtume Muhammad ametutajia mambo madogo madogo. Naomba ndugu zangu muyasikize kwa makini. Mambo madogo madogo madogo, na kila mmoja katika sisi yayafanya, lakini kuna baadhi yetu wakiyafanya huwa watafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Kuna wengine wayafanya hawapati radhi za Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza, kupiga mswaki. Mswaki, mswaki. Tutatoka hapa tutakwenda kulala sasa hivi baada ya tarawehe. Ada sote tutapiga mswaki kabla ya kulala. Tutaamka asubuhi kabla ya jambo lolote tutapiga mswaki. Swali langu, wapiga mswaki kung'arisha meno au wapiga mswaki kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu? Mswaki kitu kidogo ambacho sote twakifanya kila siku. Wakati ukishika mswaki wapiga, tia nia kuwa mimi napiga mswaki natafuta radhi ya Mwenyezi Mungu. Huku kuchukua mswaki kupeleka huku na huku, natafuta radhi ya Mwenyezi Mungu hapa ndani yake. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, asiwaku mataharatun lilfami mardhatun lirabbi. Mtume asema mswaki huutahirisha mdomo, lakini mbali na kuutahirisha mdomo, mswaki humridhisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wakati wapiga mswaki kwa lengo la kuondosha harufu mbaya mdomoni, wakati wapiga mswaki kwa lengo la kuondosha chakula kilichoshika kwenye meno, wakati wapiga mswaki kwa lengo la kuyang'arisha meno yako, tia nia nyingine, napiga huu mswaki na itafuta radhi ya Mwenyezi Mungu. Hili ni jambo la kwanza, mswaki. Jambo la pili ambalo Mtume ametufundisha katika kuwatii wazazi. Alhamdulillah, sote tumezaliwa, imma wazazi wetu wawili wote wako hai, au ni mmoja ndiye ambaye yuko hai, au wote wametangulia mbele ya Darul Haqi. Ikiwa mzazi yuko hai, kule kumtumikia mzazi una nia gani?
Ukitoka hapo sasa hivi mzazi amekutuma nenda ukanunulie sukari, nia yako ya kwenda kumnunulia sukari mzazi wako nini? Ikiwa waenda kumnunulia kwa sababu umetumwa, hewallah. Lakini wakati mzazi amekutuma nunulie kitu fulani, tia nia, namtumikia babangu, namtumikia mamangu kwa sababu naitafuta radhi ya Mwenyezi Mungu. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man asbaha murdhiyan, alhadith alqudsi, Mwenyezi Mungu asema, man asbaha murdhiyan li muskhitan liwalidayhi fa ana anhu sakhit, wa man asbaha muskhitan li murdhiyan liwalidayhi fa ana anhu radhin. Mwenyezi Mungu asema, yoyote atakayeamka asubuhi mimi amenikasirisha, lakini wazazi wake amewafurahisha, Mwenyezi Mungu asema basi mimi nitakuwa radhi na yeye kwa sababu ya kwamba amewaridhisha wazazi. Atakayeamka asubuhi mimi ameniridhisha, lakini amewakasirisha wazazi, mimi nitakuwa nimemkasirikia. Ndugu zangu, katika kuwatumikia wazazi wetu, hapo ndani kuna radhi za Mwenyezi Mungu. Waitafuta radhi ya Mwenyezi Mungu, mtumikie mzazi wako. Nilikuwa nikizungumza nyakati fulani, Ibn Abbas ameketi watu wa darasa, Abdullah Ibn Abbas ameketi watu wa darasa, akaja bwana akamuuliza Ibn Abbas, mtu akiua ni afanye nini asamehewe madhambi? Afanye nini? Dhambi la kuua ni kubwa. Ibn Abbas akanyamaza. Alipoinua kichwa akamwambia, labda amfanyie wema mamake, labda. Kisha akamwambia, mimi nimeangalia sikuona jambo ambalo kwamba laweza likamfutia mtu madhambi ya kuua ila ni kumfanyia wema mzazi. Basi mwambie huyo mtu angalau ajitahidi kumfanyia wema mamake, pengine Mwenyezi Mungu atakuwa radhi na yeye. Kwa hivyo ndugu zangu, katika mswaki kuna radhi, katika kuwatumikia wazazi kuna radhi za Mwenyezi Mungu, lakini pia kuna radhi za Mwenyezi Mungu katika kula chakula. Tumetoa kufuturu zote, wakati wala ile nia yako ilikuwa nini? Ikiwa nia yako katika kula ilikuwa ni kushibisha hili tumbo, utapata hilo hilo. Lakini ikiwa wala kwa nia ya kwamba upate nguvu, uje ufanye twaa, uipate radhi ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakupa kulingana na nia yako. Na ndio ndugu zangu nimewaambia kuanzia mwanzo, msingi wa kuipata radhi ya Mwenyezi Mungu, tengeza nia. Tengeza nia tu. Angalia Mtume Muhammad asema, inna Allaha la yarda 'anil 'abdi an ya'kula al-aklata fayahmadahu 'alayha. Mwenyezi Mungu humridhia mja, yani Mwenyezi Mungu humpa radhi mja ambaye ameketi akala akala, alipomaliza kula ameshiba, akainua mikono akasema alhamdulillahi alladhi at'amani wa saqani wa arwani wa ashba'ani bila haula minni wala quwwa. Mwenyezi Mungu huwa mtu kama yule yumpa radhi zake. Radhi hii ameipata kwa sababu gani? Si kwamba amebeba chuma. Radhi hii ameipata kwa sababu gani? Si kwamba kwenda kupigana. Ameipata radhi, ameketi akala, ameketi akalishibisha hili tumbo kwa furaha ya Mwenyezi Mungu. Mtu huyu humpa radhi zake. Tutengezeni nia ndugu zangu watukufu wa Islam. Na ndio maana ndugu zangu, hata kwenye swala hizi tukisimama kutiania twasemaje? Salatul isha sasa hivi tutasema nawaitu usalli fardha salati al-isha'i arba'a rak'atin, kisha lillahi. Hii lillahi maana yake nini? Ni kwamba mimi hii swala yangu, nia yangu namswalia Mwenyezi Mungu tu. Kwa hivyo hata ile swala yako ndani yake pia una nafasi ya kuipata radhi za Mwenyezi Mungu. Nawaitu usalli fardha salati al-isha'i arba'a rak'atin lillahi ta'ala. Hiyo ndiyo kutengezania ambako kwamba humpa mwanadamu thawabu.
Swali ndugu zangu litakalokuja, je, kuna amali yoyote ambayo mwanadamu akifanya itamtosheleza kuipata radhi za Mwenyezi Mungu? Au kwa lugha nyingine, je, kuna amali yoyote ambayo mwanadamu akifanya hii amali tukikompea na pepo itakuwa imelingana? Wacheni niulize kwa njia nyingine ambayo labda itaeleweka zaidi. Je, kule peponi waweza ukaenda ukamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nataka niingie peponi kwa sababu miaka 200 yote niliyoishi nilikuwa nikiswali. Kwa hivyo ile swala yangu nikiangalia, ni swala ambayo kwamba swala yangu na pepo ni kama ni sawa sawa, nastahiki kuingia peponi kwa sababu nimeswali sana. Je, iko ibada ambayo yastahikisha mtu aingie peponi? Je, iko ibada ambayo itakuwa yalingana na pepo? Hakuna. Hakuna. Na msisahau mwanzo tumesema kati ya pepo na radhi za Mwenyezi Mungu, radhi ya Mwenyezi Mungu iko juu kuliko pepo. Sasa ikiwa hakuna amal inayokufanya wewe na pepo au inayoifanya pepo na amali yako zikalingana, basi ujue radhi ya Mwenyezi Mungu hakuna kabisa, ila ni ukarimu wa Mwenyezi Mungu. Imekuja hadithi Mtume Muhammad yasema siku ya Kiyama ataletwa mtu ambaye ameishi miaka 500. Hadithi ya Mtume, ataletwa mtu mbele ya Mwenyezi Mungu, huyo mtu ameishi miaka 500. Miaka 500 yote amefanya ibada. Mwenyezi Mungu amwambie malaika, mpelekeni peponi kwa rehema zangu. Yule bwana akijiangalia miaka 500 mimi naswali, amwambie Mwenyezi Mungu, nataka kuingia peponi kwa amali zangu. Wale mwanadamu alivyomshindani, nataka kuingia peponi kwa amali zangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambie, ikiwa wataka tulinganishe ibada na vitu nilivyokupa, tuangalie kila kiungo nilichokupa, ile neema yake umetekeleza neema haki yake ya kuishukuru. Kukiangaliwa neema ya macho tu, haya macho, kukiangaliwa neema ya macho, ibada za miaka 500 zimepotea zote na bado neema ya macho haijamalizika. Mwenyezi Mungu awaambie malaika, sasa mpelekeni motoni kwa uadilifu wangu. Salikataa kuingia peponi, mpelekeni motoni kwa uadilifu wangu. Yule mja apige ukelele, amwambie Mwenyezi Mungu, la ya Rabbi, naomba niingie peponi kwa rehema zako. Mwenyezi Mungu ambe malaika, mpelekeni peponi kwa rehema zangu, si kwa ibada zake. Kwa hivyo ikiwa miaka 500 aliyofanya ibada bado imekuwa ibada zake hazijalingana kuwa sawa na pepo, watarajia ni lipi utalifanya liwe sawa na radhi za Mwenyezi Mungu? Radhi za Mwenyezi Mungu ndugu zangu ni kubwa zaidi, lakini Mwenyezi Mungu hiyo radhi ameiweka katika vitu vidogo vidogo. Nimewapigia mfano hapa mswaki, kula, kuwatumikia wazazi, kuja msikitini kuswali, kuketi itikafu, vitu vidogo vidogo hivi, tia nia kwamba mimi nalifanya, nataka radhi ya Mwenyezi Mungu. Bali ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitafuta radhi ya Mwenyezi Mungu hata kwenye matatizo. Matatizo. Mtume Muhammad alikuwa akiitafuta radhi ya Mwenyezi Mungu hapo hapo ndani. Na ndio ile hadithi Mtume alipokwenda Taif. Kule Taif Mtume akapigwa mawe vizuri mpaka damu ikawa yamtirizika. Mtume Muhammad akaenda chini ya mtende akaswali salatul fajri, yeye na yule maulahu Zaid ibn Haritha. Kisha Mtume akainua mikono akaomba dua. Sasa sikiliza dua ya Mtume uone hata kwenye kupigwa mawe, yani Mtume wacha mswaki, ile watu wa muadhibu Mtume, Mtume katika lile jambo yatafuta radhi ya Mwenyezi Mungu. Mtume aliinua mikono akasema, Allahumma inni ashku ilayka dhafa quwwati, Ewe Mola, nakushtakia mimi ni dhaifu, sina nguvu. Wa qillata hilati, uchache wa hila zangu. Wa hawani ala nnasi, watu wanidharau. Anta rabbul mustadhafin, wewe ndiye Mola wa wanyonge. Wa anta rabbi, na wewe ndiye Mola wangu. Ila man takiluni, wanitaka nimtegemee nani? Ila baidin aduwin yatajahamuni, wataka nimwelekee mtu wa mbali ambaye amenikunjia uso. Am ila qaribin mallaktahu amri, ama wataka nimwelekee jamaa yangu wa karibu ambaye mambo yangu ameyamiliki yeye. Kisha akamwambia Mwenyezi Mungu, illam yakun bika ghadhabun alayya fala ubali, mimi nikitandikwa nikifanywa nini, maadamu wewe huna hasira. Maana yake maadamu wewe uko radhi mimi nitandikwe, basi mimi sijali ya Rabbi. Ndiye Mtume Muhammad, illam yakun bika ghadhabun alayya fala ubali, ikiwa ya Rabbi mimi nitapigwa nitolewe damu, lakini wewe wafurahika, yani wewe uko radhi mimi nipigwe, uko radhi nitukanwe, uko radhi nitolewe mji, ikiwa radhi yako ni hiyo, Mtume anamwambia Mwenyezi Mungu fala ubali, mimi sijali, wacha wanipige wanitukane, almuhimu niipate radhi yako wewe Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu, si katika mswaki peke yake, si katika kula peke yake, si katika kuwatii wazazi peke yake, si katika kuswali peke yake. Radhi za Mwenyezi Mungu hata kwenye matatizo ya maisha, tia nia kwamba haya yanonipitia, ikiwa Mwenyezi Mungu yuko radhi nipatwe na haya, basi mimi nimeridhika, almuhimu niipate radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo hapa ndugu zangu, masahaba Bwana Mtume Muhammad walikuwa wakienda mbio kuzipata radhi za Mwenyezi Mungu. Masahaba ni kama walielewa ya kuwa ili wafaulu ni lazima waipate radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo maana mbio zao zote walizokuwa wakienda ni kuipata radhi za Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameketi na masahaba yuwaunda kikosi cha jeshi msikitini. Kikosi hichi Mtume yuwakiunda kielekee Mu'ta. Mu'ta ni maeneo ya Rum. Baada ya kutengeza kikosi, Mtume akawaambia hivi, kiongozi wa huu msafara, hichi kikosi, kiongozi wa hili jeshi atakuwa ni huyu Zaid ibn Haritha. Huyu ndio kiongozi. Akiuliwa, na si tabia ya Mtume akipanga kikosi kupanga namna hii. Mtume alikuwa akipanga kikosi hapangi huyu kiongozi akiuliwa, la. Lakini katika vita vya Mu'ta Mtume alipopanga alisema kiongozi wa hili jeshi ni huyu Zaid ibn Haritha. Lakini huyu Zaid akiuliwa, ina maana Mtume amefanya nini? Ashajua kwamba huenda kuuliwa. Akiuliwa huyu kiongozi wa jeshi atakuwa ni Jaafar ibn Abi Talib. Ikiwa huyu Jaafar atauliwa, basi kiongozi wa jeshi atakuwa ni Abdullah ibn Rawaha. Ikiwa Abdullah ibn Rawaha atauliwa, basi Waislamu wafikirie wao watamchagua nani kiongozi. Mtume ashapanga jeshi, amemaliza. Watu wakatoka msikitini waenda kujiandaa kwa ajili ya vita. Abdullah ibn Rawaha alipotoka nje akapambana na Yahudi. Yahudi akamuuliza Abdullah ibn Rawaha, akamwambia nasikia mumetumwa mwende Mu'ta kwa ajili ya vita. Akamwambia ni kweli. Akamwambia wamuamini Muhammad ni mtume? Amuuliza Abdullah ibn Rawaha, wamuamini Muhammad? Abdullah ibn Rawaha akamwambia namuamini ni mtume. Akamwambia ikiwa wamuamini Muhammad ni mtume, basi wewe unavyokwenda hutorudi, wewe ndakufa. Akamuuliza kwa nini? Akamwambia kwa sababu mtume akipanga kikosi hasemi kiongozi ni huyu, akiuliwa awe huyu, akiuliwa, ila nyinyi watatu aliyewataja, nyinyi watatu nyote mtauliwa. Atakayepona ni huyo wa nne ambaye mtume wenu amesema Waislamu wachague kiongozi, huyo wa nne ndiye atakayepona, mliobakia nyote mtakufa. Kwa hivyo Abdullah ibn Rawaha yuenda vitani na yuwajua kwamba yuenda wapi? Yuenda kufa kabisa.
Lakini kipi kinachompeleka? Watu watafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Ikiwa mimi huko ninakokwenda nitakufa na Mwenyezi Mungu yuko radhi nife, wacha nikafe. Ndio mantiki yao ukiangalia maneno. Wakaenda Zaid ibn Haritha, ukisikia mtu ndio kiongozi wa jeshi, maana yake ndiye mwenye kushika bendera huko yuwapigana. Ile bendera ya Waislamu haifai kuanguka. Zaid ibn Haritha ndiye kiongozi, akashika bendera na huku yuwapigana, akaja kafiri akamuua. Maneno ya Mtume akawa ni kweli. Alipouliwa tu Jafar ibn Abi Talib hakutaka bendera ya Mtume iwe chini, akaikimbilia akaishika bendera, akapigana kwa nguvu zake zote. Akaja kafiri akamkata mkono wa kushoto. Mkono ulipokuwa umeanguka chini na bendera yaanguka, akaikimbilia akaishika na mkono wa kulia, akawa yazunguka na bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akaja kafiri mwingine akamkata mkono wa kulia, bendera wakati yaanguka, Jafar hakukubali bendera ya Mtume ianguke, akainamia akaishika na hivi vigutu vya mikono, akaikumbatia kwenye kifua, akawa yazunguka nayo. Akaja kafiri akammaliza. Alipomalizika, Abdullah ibn Rawaha akaichukua bendera. Habadha aljannatu waqtirabuha baridatan wa tayyibun sharabuha warumu rumun qad tana adhabuha. Akaimba mashairi ya kumtia hamasa, akawa yuwapigana kwa nguvu zake zote mpaka na yeye akauliwa. Wote watatu wameuliwa. Waislamu wakatabakwa, tufanye nini? Lakini Mtume ametuambia tuangalie kiongozi. Hapo hapo haraka haraka Waislamu wakaangaliana, wakamwambia Khalid ibn al-Walid. Na wakati huu Khalid ndio vita vyake vya kwanza baada ya kusilimu. Wakamwambia Khalid ibn al-Walid kuwa kiongozi wa jeshi. Khalid akachukua majukumu, akawa yuwapigana na huku awaregesha watu nyuma, kwa sababu Warumu walikuwa ni wengi ajabu. Ilikuwa hakuna namna ya Waislamu kupigana na Warumu wawashinde siku ile. Khalid ni mtu hodari wa vita, ashaangalia hapa, nikisema nitawapeleka mbele Waislamu sote tutarejea maiti. Khalid ikawa yuwapigana kuwashtua makafiri huku yuwaregesha jeshi nyuma, mpaka wale makafiri wakaachana na Waislamu wakarudi. Khalid akaregesha jeshi Madina. Hawakupata ushindi. Walipokuwa waingia Madina, watu wa Madina, wanawake, watoto, wakawa kwa lugha leo ya Kiswahili wasema wa enjoy. Wamesimama barabarani, faruna, wankimbia, wankimbia. Mtume akawaambia karuna, batarejea. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Karuna, nyinyi muona leo wankimbia, watarejea. Na kweli Waislamu walirejea, wakaenda wakachukua ushindi. Ushahidi ninaotaka ndugu zangu, kipi kinachomfanya mtu yuwapigana kama Jaafar ibn Abi Talib, apigane kwa nguvu zake zote mpaka mikono yote miwili imekatwa iko chini, lakini ainamie bendera aikumbatie, yuwazunguka nayo huku na huku, kama sikutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu ni nini? Na ndiyo Mtume Muhammad wakati vita vyaendelea Mu'ta, Mtume yuko Madina ameketi na maswahaba. Mwenyezi Mungu amevileta vile vita kama TV. Mtume yuangalia, yuwazungumza na maswahaba huko yuangalia, kisha Mtume anambia maswahaba, kutila Zaid ibn Haritha, hivi sasa Zaid ashauliwa. Na Mtume yuko wapi? Yuko Madina. Vita vyaendelea, Mtume aangalia, awaambia Waislamu, quti'a yadu Jaafar, mkono wa quti'at yadu Jaafar, mkono wa Jaafar umekatwa. Ameishika bendera na mkono mwingine. Mtume awaambia maswahaba ambao hawakwenda vitani, mara Mtume awaambia mkono wa Jaafar mwingine ushakatwa. Hivi Jaafar ameikumbatia bendera kifuani mwake, ashauliwa Jaafar. Abdullah ibn Rawaha ameshika bendera. Mtume awaeleza maswahaba vita vya Mu'ta, yuko Madina, lakini vimekuja kama TV uangalie.
Kisha Mtume ameketi na maswahaba kidogo, aonekana ameinua macho, ameangalia juu, asema wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maswahaba akamwambia Mtume nini? Asema Jaafar hivi sasa ampita hapa. Jaafar amepita hivi sasa, upande huu kuna malaika, upande huu kuna malaika. Ile mikono yake ambayo imekatwa, Mwenyezi Mungu amempa mbawa za dhahabu, ampita yuruka na mbawa za dhahabu. Akanambia salamu alayka ya Rasulallah, na mimi nikamwambia wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, na mimi nawaambia wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.